Sehemu yenye imekatika ilikuwa imechoreka choreka tu, ilikuwa imechora. Sasa alipochora akachora upande wa juu pahali hii ilianzia, na akachora pahali nyumba ilikuweko huko mbili yenye ilienda upana karibu futi 1 yenye shimo hiyo shimo ilikuwa inaonekana tu, lakini ya juu hii ilipokatika hivi ikateremuka chini. Kuteremuka chini ilienda chini kitu kama mita 1 kuenda namna hii kidogo. Nikasikia ameanza kuangusa, kukaa kidogo akaangusa avocado, kukaa kidogo akaanza kuangusa tena sebesebe. Hiyo sebesebe ilienda mpaka mwisho mwisho huko chini kabisa, ilibeba hiyo. Kukaa kidogo nikaanza kukimbia kwa huko kwa mlima ile. Kutazama tu nikaanza kuona inabeba hizo inabeba hizo kidogo, nikaona nyumba inakuja kidogo, nyumba ingine ikafuatana tu. Sasa kitu kilinifanya sikukuwa na wasiwasi kukuja nyumbani, nilisikia huyu jirani mama huyu akiambia watoto yangu tokeni hapo.
Ndio mimi naita lakini hapa
Sasa nikajua hawa wako safe tu. Nikaenda kukaa huko kabisa mpaka usiku ikitembea tembea tu hivi.
hata saa ile hii maneno naamuka, ndio watu iko ndani. Mi naita, mi namwambia watoto tokeni, tokeni, kwa maana mi naona miti naenda bas, nakopika nduru mi, sisi nakasa nduru, watu nakimbia. Mi nalia, mi naangalia mtope naenda naanguka, bas ng'ombe mbuzi naenda, mama nakimbia, mama ya nyumba nakimbia, mtoto nalia, nasa nasomba Mungu saidia sisi, nyumba yetu nabomoa. Mungu saidia sisi, Mungu nakukamata mkono namwambia Mungu saidia sisi, nyumba yetu naenda. Nakopiga nduru huko kwa mimi namwambia watu sika hii mtoto, kwa maana hii mtoto naangukia kwa maji. Mtoto ndio nakamata na kuja ingilia pali ya kapkise.
Kwa serikali pia wakuje hapa waangalie, kwa sababu unasikia vile mzee ameelezea, alikuwa ameona early signs za shamba ilikuwa imeanza kukatika. So serikali ingekuwa vema pia kama wangekuja waangalie area hii, waone kama kuna watu wengine wameona shamba yao imekuwa crack hivyo. Serikali waangalie hii watu wajiandikishe, serikali watafutie shamba kwingine ama namna gani? Kwa sababu ninajua iko ile shamba ya maserikali inapeana. So ninaomba serikali wa mahali wako wakuje waangalie, kwa sababu hii ilikuwa shamba mzuri some 1-2 weeks ago, lakini vile unaona saa hii hata imechora tu ya mzee vile imekuwa. Ndio tunawaambia huyu mzee hamna mahali pa kukaa saa hii, ile ni shamba ya mwingine, huku ni shamba ya mwingine, na ukijaribu kuangalia imekatika katika pia. So itakuwa vema sana kama serikali watakuja waangalie, wao watu wajiandikishe.
Kuna hiyo wito president ameitoa, amesema kuna pesa ya disaster, watu wa compensate. Sasa we want our people to be compensated kindly. Tunaomba kabisa watu wetu wasiwachwe bure.